Ishachika.
Au leo ukachika. Bukoba sehemu gani unaishi?
Niko Bugabo kule.
Na?
Bugabo Mwaloni.
Bugabo.
Bugabo.
Bugabo Mwaloni.
Mm.
Grupu lako la damu unalijua?
Hapana.
Ulijua. Kilo zako ni ngapi?
Mara ya mwisho kupima siku hiyo naenda kuanza dawa. Kwa tarehe 23 mwezi wa 5 nilikuwa na kilo 61.
61. Huyu mtu uliokutana naye yeye yuko wapi?
Yupo huko huko.
Anajua tatizo hili?
Hapana, mimi sikumwambia.
Kumwambia. Hamkupima kabla ya kukutana?
Hapana.
Hamkupima?
Mm.
Kwa nini?
Si unajua tu unakuja kujikuta mtu umeshamwamini.
Aha.
Mm.
Unajikuta mtu umeshamwamini.
Mm.
Kumbe alikuwa haaminiki.
Mm.
Nauli shilingi ngapi kutoka huko mpaka hapa?
110,000.
110,000. Kwa hiyo kurudi tena 110,000.
Mm.
Chai umekunywa dakika ngapi?
Chai nimekunywa nahisi hazikuzidi kama dakika 10, kwa nimeshaimaliza.
Kwa hiyo ishamaliza. Ndizi vipi huko Bukoba hizo?
Zipo.
Zipo.
Mm.
Mkungu umekuwa shilingi ngapi sasa hivi?
Na 4,000, 5,000, mkungu mkubwa tu.
Eh,
Mm. Sasa hivi si ndio msimu zimeiva.
ndo msimu sasa hivi. Kuna ndizi fulani laini, kuna ndizi fulani ngumu.
E, ndizi laini ni ndizi Bukoba, ndizi ngumu ni ndizi kama chuma.
Kama chuma.
Mm.
Kwa nini laini ikawa Bukoba? Ikaitwa jina Bukoba.
Yaani hapo ndo na mimi sielewi. Maana mimi mwenyewe kule ni kazi, nafanya kazi tu nyumbani kwetu ni Nyakanazi.
Ah, Nyakanazi pale.
Mm.
Njia ya kwenda Saunga, Kigoma na
Kigoma. Njia panda pale.